Halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga imeahidi kuwachukulia hatua za kinidhamu ikiwemo kuwasimamisha kazi walimu katika halmashauri hiyo watakaoshindwa kusimamia swala la utoro kwa wanafunzi katika shule za msingi katika halmashauri hiyo, ikiwa ni njia sahihi itakayosaidia kuongeza kiwango cha ufaulu katika maeneo ya vijijini. Akizungumzia hatua hiyo, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Isabella Chilumba amesema kuwa kila mwaka halmashauri hiyo imekuwa na mipango mbalimbali ya kuwezesha walimu pamoja na waratibu wa elimu kwa kila kata ili kusaidia kuboresha mazingira ya kufundishia pamoja na kudhibiti utoro wa wanafunzi. Grayson Kakuru ametuandalia taarifa kamili.
Tatizo la mazingira duni ya kufundishia kwa walimu ikiwemo upungufu wa vyumba vya madarasa pamoja na madawati katika shule za msingi hapa wilayani Kahama mkoani Shinyanga ni moja ya changamoto kuu inayokabili sekta ya elimu, hali ambayo imechangia kuzorotesha kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi mbalimbali hapa mkoani Shinyanga. Lakini katika halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama, licha ya kukamilisha ujenzi wa maabara kwa asilimia 90, lakini tatizo la baadhi ya walimu na waratibu wa elimu kutembea umbali mrefu hadi katika shule limekuwa ni sugu, hali ambayo katika mkusanyiko huu baadhi yao wakaamua kutoficha tatizo hilo, kwani tayari limeathiri utendaji kazi.
Kubwa ilikuwa ni utoaji wa taarifa, kwa sababu sisi ni watumishi. Afisa elimu anaweza akakuagiza umpelekee taarifa, inabidi utumie usafiri unaojua sasa. Kwa hiyo tatizo lilikuwa ni ufuatiliaji, ulikuwa unakuwa mgumu.
Basi ni kwa sababu tulikuwa tunatumia wakati mwingine rasilimali zetu, ambayo ni kitu kigumu sana, kwa tunachelewa kufika kwenye maeneo yale, kwa sababu tulikuwa tunatumia mpaka hata rasilimali zetu kufikia yale maeneo.
Na hivi sasa kilio hicho kimesikika kwa halmashauri hiyo kuwapiga jeki waratibu wa elimu wa kata pikipiki zaidi ya 10 kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi.
Kwa matarajio yetu, tutaendelea kuboresha sekta ya elimu kwenye halmashauri hii, wilaya na hatimaye mkoa na taifa kwa ujumla. Mimi niwapongeze sana kwa vitendea kazi hivyo, naamini tutakutana navyo kwenye ziara, na mimi pia ni msimamizi, nikiona kiko ovyo ovyo mimi namwambia tu mkurugenzi, alafu atajua utaratibu wa kumdhibiti muhusika.
Licha ya walimu wao na waratibu kupewa onyo la kinidhamu kwa wale watakaoshindwa kusimamia elimu, lakini mkazo pia ukasisitizwa kwenye ushirikiano katika kudhibiti utoro.
Tushirikiane, swala la elimu linatakiwa ushirikiano wa kutosha. Tukidhibiti utoro, maudhui yakawa mazuri, walimu watafundisha vizuri, na sisi kama serikali tumejitahidi sana. Tumejitahidi kwenye sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja upatikanaji wa madawati, vyombo vya kufundishia, idadi ya walimu imeongezeka kwa kiasi kikubwa tu, na shule nyingine inatosha. Kwa hiyo wito wangu tushirikiane, wazazi wadhibiti watoto wao waache utoro, walimu tushirikiane kwa makini kufundisha taaluma yetu inayo kama ilivyotarajiwa.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Kahama.